Nafikiri Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa bora sana, na mimi kwa mtazamo wangu nitaendelea kumwona akiwa bora na bora na bora, kwa sababu ukiangalia mwendelezo wa Djigui Diarra tangu alipofika Young Africans, huu ni msimu wa tatu, anaenda msimu wa nne. Umeona tangu alipofika, angalia performance yake jinsi inavyoenda, yani graph ya performance yake inazidi kuongezeka hatua kwa hatua. Unaona mpaka kwa mfano msimu huu wa tatu akiwa Young Africans anachukua uchezaji bora katika taifa la Mali kwa wale wote ambao wanacheza ligi ya Afrika, ligi ya ndani ya Afrika. So unaona ni mchezaji ambaye ana graph yake inazidi kuongezeka performance, na Djigui Diarra atabaki kuwa Djigui Diarra. Of course tangu amekuja hapa amekuwa ni catalyst. Amekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa magolikipa wengine. Umeona amekuwa ni mtu ambaye amewashawishi magolikipa wengine kwamba oh, mpira wa kisasa unahitaji uchezwe hivi hivi na hivi. Kwa hiyo Djigui Diarra kwangu nitaendelea kumuona akiendelea kuwa na performance bora kwa sababu Young Africans wamekuwa na performance bora, kuna wachezaji bora. Kwa hiyo mkiwa bora siku zote na nyie mnazidi kujiboresha. Niongeze ya unajua wanasema siku zote usajili bora ni pale unapoanza kuwabakisha kwanza wachezaji wako bora. Huu ndio usajili bora. Kwa hiyo ukibakiza wachezaji bora katika timu yako tayari umeshafanya usajili bora. Baada ya hapo unakwenda kuangalia ni wapi ambapo unapaswa kwenda kuongeza ili kuboresha ubora wa kikosi chako. Kwa hiyo Young Africans wanafanya vitu vizuri sana. Hakuna timu ambayo Afrika hahitaji kuwa na Djigui Diarra. Licha ya kwamba hata Djigui Diarra kubaki Young Africans unakuta na mwenyewe alipiga mahesabu makali kwamba zimekuja ofa, labda let's say nasema kwamba imekuja ofa kutoka Mamelodi Sundowns, anaweza kawa anaikaa anaichuja kwamba nikienda Mamelodi Sundowns, mimi Djigui Diarra ninavyojiona performance yangu ninaweza kupata namba. Umeona, unakuta labda pale inaweza kawa ni ngumu, let's say labda Kaizer Chiefs same same, labda Orlando Pirates, labda Stellenbosch. Umeona, ukienda labda kule UNAF anaweza kapiga hesabu labda kuna ofa imetoka labda Wydad Athletic Club, lakini vipi nikienda Wydad naweza nikapata namba, kitu ambacho labda kule hawatumii magolikipa. Labda tuzungumze hizi timu ambazo zinajitafuta, labda TP Mazembe ni timu ambayo unaona ishajikamilisha. Kwa Djigui Diarra yeye kufanya maamuzi ya kubaki Tanzania, kubaki katika timu ya Yanga ni kitu ambacho ni kizuri kwake, kwa sababu amechuja ofa na kuangalia labda maeneo ambayo angeenda huenda asingepata nafasi, lakini vile vile unakuta wachezaji wengine wanaona sehemu aliyopo ameshatengeneza ufalme, kwa hiyo ni sehemu ya yeye kuendelea kuimprove, kwa sababu Young Africans imemtambulisha, lakini vile vile naye ameweza kusaidia Young Africans kuweza kufikia rekodi mbalimbali ambazo kwa muda mrefu Young Africans walikuwa na struggle. Ujio wa Diarra pia kwenye kikosi cha Yanga kimefanya tuweze kuangalia magolikipa labda waliopita walikuwa hawafanyi kama Diarra ambavyo anafanya, kiasi kwamba Djigui Diarra anafananishwa na baadhi ya magolikipa wakubwa. Unamuona kuna nyakati kwenye zile tuzo za Afrika alikuwa anaingia mwanzoni mwanzoni kukushindana, aende kushindana na wakina Onana, wakina Ronwen Williams, wakina Osama Ben Bot, wakina Mohamed El Shenawy na kadhalika. Kwa hiyo Djigui Diarra ni one of the best goalkeeper kuwahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania.
Sawa, moja kati ya magolikipa bora zaidi kuwahi kutokea katika ligi yetu. Si kwamba hawajawahi kutokea, wale kutokea, lakini Tunamweka katika orodha ya wale wengi ambao walishawahi kutokea hasa katika ligi yetu ya hapa Tanzania.
Kuwahi kutokea pia.